Ofa ya mchezaji na nimeshazungumza maslahi ya mchezaji, tumetuma kwa club. Hili jambo ni jambo la hovyo, ni jambo ambalo linaonyesha mtu kukosa weledi na pengine kuto kujua taratibu za football. Huwezi kuja public mtu unamsimamia mchezaji ukasema kwamba umepokea ofa na unaituma hiyo ofa kwa club. Haijawahi kutokea hilo jambo. Sasa ni unawaweka kwenye matatizo hiyo klabu ambayo unasema umezungumza nayo. Kitaratibu ofa inaanzia kwa club, ukisharidhika nayo tunaruhusu hiyo club ikazungumza na mchezaji. Kwa hiyo ofa nyingi zinazokuja kwenye club zetu tunazungumza na wachezaji kuwashauri maeneo wanatakiwa waende, kuangalia maslahi yao, ligi wanaokwenda na timu pia kwa ujumla. Kwa mchezaji kama Mzize, bado discussion za ofa yake zinaendelea kwa sababu ziko nyingi zinaendelea, na endapo kama itatokea kuna ofa itakubaliwa, basi tutakuja kuwajuza. Lakini as we speak right now, Clement Mzize ni mchezaji wa Young Africans mwenye mkataba wa miaka 2. Kinga. Tupo tayari kumwachia
Ali unaweza ukawa
ALI KAMWE, anayemsimamia Mzize ndio huyo huyo anayehusishwa kwamba alimsimamia Feitoto, lakini pia na Fiston Kalala Mayele.
na Fiston.
Mimi kama msemaji wa Young Africans Sports Club simjui anayemsimamia Clement Mzize, kwa
Yeah.
Dada Jasmine.
sababu ili club, nisikilize ndugu yangu, ili club imtambue agent, lazima agent awe na leseni ya FIFA, amesajiliwa kufanya hiyo kazi ya uwakala. Sasa unayemsema wewe, sijawahi kuona taarifa yake kwamba ana leseni ya FIFA ya kuwa agent. Kwa hiyo nikimzungumzia winga hapa kwenye mazungumzo yangu, nitakuwa naikosea heshima taasisi yangu. Mimi nawazungumzia maagent, top agent ambao wanafanya biashara hizi na wamesajiliwa na FIFA. Kazi ya kuzungumzia mawinga tumwachie Friji Bovu. Hupo ndugu yangu? Nipo bwana. Atawazungumzia hao mawinga.
Uko tayari kumwachia Clement Mzize?
Tupo tayari kumwachia mchezaji yoyote endapo klabu itajiridhisha kwamba kwa maslahi pande zote mbili ni wakati sahihi kumwachia mchezaji, lakini pia ofa sahihi ikija kwenye meza yetu. Sisi kama klabu, na hii nafikiri nyie iendelee kuwapa somo ndugu zangu waandishi wa habari. Yako mambo yametokea hapa, mnayachambua juu juu, mnaacha kwenye kiini cha tatizo lilipo. Kwa mara ya kwanza mmeshuhudia mtu anayejitambulisha ni msimamizi wa mchezaji hajui thamani halisi ya mchezaji wake. Yaani mimi ningekuwa sehemu ya kumshauri Clement Mzize kwenye masuala yake ya mpira, watu wa aina hii sio watu sahihi wa kuwa nao. Mtu ambaye anasema thamani yako wewe ni ndogo kuliko fulani, ni bora wewe uuzwe kwa hela hii, ni mtu ambaye hajui exactly namna gani anaweza akaongeza value ya mchezaji wake. Duniani kote ndugu zanguni, mnaweza mkasikia mchezaji amesajiliwa kutoka Ujerumani, amepata timu kwenye ligi kuu ya England, si ndio? Alafu mnasikia jioni huyo mchezaji amekodiwa private jet kutoka Ujerumani kuja England kwa ajili ya kusaini mkataba. Mnafikiri hakuna ndege za public za Munich kuja London? Yaani Emirates haitoki Munich kuja London, zipo nyingi, lakini kwa sababu kuna kitu kinaitwa thamani, ndio maana player anakodiwa private jet aende. Sasa hiyo kazi ya thamani kwenye mpira wetu watu waanze kuelewa. Ndio maana nasema tungekuwa na maagent ambao wamesajiliwa, wangekuwa wako vizuri kwenye kujenga thamani za wachezaji wao. Yaani si club tusingepata shida kwa mchezaji ambaye ana miaka 20 na ngapi, 21, mchezaji ambaye ni ameperform vizuri last season, mchezaji ambaye ana status ya national team player, anaanza kwenye kikosi cha kwanza, mchezaji ambaye hana rekodi yoyote ya majeruhi, unawezaje kumrate kwenye value ndogo?
Chuki wa mwanzo
Haiwezekani. Leo hii Mzize akiuzwa kwa mfano kwenye kiasi cha dola 500,000, maana yake inakwenda kureflect mpaka maslahi binafsi. Kama klabu inatoa dola 500,000 kwa Mzize, maana yake hiyo klabu ikienda kwenye personal agreement za mchezaji haziwezi kampandishia thamani. Lakini Mzize angekuwa rated labda let's say USD milioni 1, USD milioni 2, USD milioni 3, hiyo klabu inaofika hiyo dili ikienda kuzungumza maslahi binafsi ya mchezaji itajua inaanzia pakubwa, ndio value inapotengenezwa.
Asante kaka, nashukuru.
Hata tungekuwa na mawakala na sio mawinga, tungeusaidia mpira, tungesaidia pia wachezaji. Shida kubwa ni hawa mawinga ambao wameingia kwenye football, wanafanya kazi tu ya udalali kwa ajili ya kujinufaisha wao na wanaudanganya. Sisi nikwambieni kitu, tulipitia situation hii kwa Fiston Kalala Mayele, tukapitia situation hii kwa Faisal Salum. Baada ya muda wake tukajifunza kwamba sisi huyu mtu anafanya makusudi kutuprovoke public ili atupeleke kwenye direction yake, tuanze kujibishana, alafu yeye anufaike.
Sasa sauti ya nje mwanangu. Kwa hiyo nikirudi nyuma siwezi kupata. Hapa vipi si fresh?
Hivi kwa mfano unazungumza mkataba wa mchezaji, unaanza kusema serikali iingilie kati. Serikali iingilie kati vipi? Na hii ni contract ambayo mchezaji alisaini, hukushirikishwa wakati anasaini.
Alishirikishwa.
Yaani serikali inaingilia kati vipi? Iache kuingilia kati maendeleo ya nchi yetu kwenye barabara. Serikali iache kuingilia kati masuala ya kuleta kipato cha wananchi kipande. Serikali ije iingilie kati contract. Na nyinyi waandishi mmekuwa mkimuentertain huyu mtu, mngekuwa mnamhoji kwa maswali. Hivi niwaambieni kitu leo, kama itatokea mmoja wenu hawakutana naye, mwambieni mwenyekiti wa wasemaji Ali Shaaban Kamwe yuko tayari kufanya discussion na wewe kwa dakika 30. Akitoboa hiyo discussion, mje mnipige makofi nyie wote. Yako maswali yangu manne mpaka nitamuuliza mpaka matano. Akiweza kuyajibu, mje mnipige makofi wote. Sisi tunadili na football inavyotaka iendeshwe. Hatudili na football ya mihemko. Hatudili na kutafuta sympathy. Mambo ni ya kimkataba. Group T umeenda kwenye media unahojiwa. Magoli ulifunga wewe. Group T umeenda kwenye media unaanza kulialia. Ndio nakwambia ongezeko la mawinga kwenye football ndio linatupelekea shida yote hii. Sisi kama taasisi safari hii atoe kiki yoyote, yeye ajilize, alie, azunguke, amwage machozi, afanye anavyofanya. Ila hata sikia taasisi yetu na sisi tukaita media tukaanza kumjibu. Mwisho wa siku vijana hawana adabu. Sasa hivi tumemwacha aendelee. Mwambieni yule winga kwamba Yanga imekwambia endelea, kaza mwendo, piga maneno, alafu wao wanapiga vitendo. Mwisho wa siku tutaona ukweli uko wapi na nini kitashinda kwenye hili.
Ali, tumemshuhudia, tumemsikia afisa habari.
Ali.